Baada ya mchekeshaji Eric Omondi kuweka wazi kuwa tamasha ambalo lilipaswa kufanyika hii leo huko KICC Nairobi nchini Kenya linalomhusisha Willy Paul kwenye siku hii muhimu ya wapendanao, concert ambayo tayari ilikuwa limekwisha kupewa promo kwa takriban miezi mitatu tangu kutangazwa kufanyika kwake mwishoni mwa mwaka 2024. Eric Omondi alionyesha kusikitishwa kwake baada ya kueleza kuwa maofisa wa usalama ama maaskari walienda kwenye venue husika na kutoa tamko wazi kuwa tamasha hilo halitofanyika hapo na sababu ni yeye mwenyewe, huku akieleza kuwa tayari amekwisha kutumia kiasi cha fedha milioni 21 za Kenya. Mashabiki kila mmoja aliweza kureact kwa upande wake, hasa wengine wakisema kuwa wanaungana nao, lakini wengine wakimkejeli Willy Paul na kudai kwamba huenda tickets hazijauzika kwa wingi tofauti na vile ambavyo walitegemea, na hivyo wamelikase tamasha hili kwa makusudi ili kuongeza tarehe mbele, ukizingatia KICC ni venue ambayo ina uwezo kubeba watu zaidi ya 3,000, so hii ni capacity kubwa sana ambayo Willy Paul kupitia tamasha lake alijaa na mwitikio mkubwa. Sasa msanii huyu mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram masaa kadhaa amekuja kutoa taarifa rasmi kuwa wamebadili venue na tamasha hili litafanyika hii leo kama ambavyo lilikuwa limekwisha kupangwa, na kuwa kwa sasa venue ambayo itahusu inaitwa Expressway Lounge Mombasa Road. So alishare taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Eric Omondi alishare video hii kwenye ukurasa wake kuonesha namna ambavyo venue inaonekana na maandalizi ama stage na sehemu ambayo watu wataketi. Utaona kuna utofauti mkubwa sana kupitia KICC venue mwanzo na venue hii ya sasa, lakini yote yote tu wanataka kuhakikisha kuwa tamasha husika linafanyika kwenye tarehe hii pangwa ya wapendanao. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.